Yes, karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Maisha ni Fumbo kinachoruka moja kwa moja kupitia chaneli yetu hii pendwa ya First TV TZ. Na katika kipindi chetu kile kile cha Maisha ni Fumbo, leo tupo katika simulizi yetu ile ile ya Majuto ya Halima. Nikukumbushia kidogo katika episodi iliyopita, episodi nambari 8, tuliweza kuona Halima ameweza kutoroka katika harusi, lakini pia wameweza kukimbia yeye na kipenzi chake Don Lamar, wamekimbilia maeneo ya Kongo ndani kabisa, wamejificha huko, na inaonekana kwamba Don Lamar kidogo amebadilika badilika hivi. Si unajua tena vijana ukishakuwa ndio first wa ku do the something kwa msichana ndio tunakuaga hivyo. Sasa Don Lamar akamwacha kipenzi chake Halima katika jumba lile, na Halima kashtuka akamkuta yule mwanaume kama nilivyosema. Je, yule mwanaume ni nani? Je, Don Lamar atakuwa kamuuza? Endelea kuungana na mimi Mr. Ink nikiwa sambamba na Mr. Rama hapa. Endelea Mr. Rama.
Asante. Tunaingia katika episodi ya 9. Katika episodi ya 8 tuliona Halima, yule jamaa ameingia ndani akamshtua Halima, akakutana naye Halima akawa anaogopa. Basi Halima akawa ameamka. Yule jamaa alikuwa amebeba mfuko mkubwa. Ndani ya mfuko kulikuwa na hotpot ya chakula. Halima alimsaidia yule jamaa, alimsalimia yule jamaa, yule jamaa akaitikia kwa serious sana. Yule jamaa naye alikuwa mrefu na sio mweusi sana, ila maji ya kunde. Baada ya kusalimia yule jamaa akamkabidhi zile, yani ule mfuko wa Halima. Akapokea akaweka chini. Akamwambia hicho chakula inabidi ule sasa hivi. Jamaa aliitwa yeye Bozo.
Bozo
Sawa, Halima akaitikia. Jamaa baada ya kumkabidhi Halima chakula akaelekea kwenye kabati lao lile. Naye akatoa funguo yake akalifungua, kisha akatoa nguo. Alitoa koti refu. Wakati wa Halima alikuwa anapakua chakula alicholetewa. Aletewa chakula tu kizuri, kuku wa kukaanga na chipsi kavu na mijuisi. Wakati sasa Halima anataka kuanza kula na alikuwa na njaa, mara akasikia yule jamaa anavua, akamwona anavua nguo zote.
mbele yake
Akabaki na nguo ya ndani.
patamu hapo.
Napongezea nguo ya ndani tunanielewa. Halima akashangaa, wako wawili, alafu jamaa anavua nguo. Ikabidi ageuke ili asimuone, aibu ile. Huyo jamaa lala hakujali, alibadili nguo akamaliza, kisha akachukua bastola ilikuwa humu ndani ya kabati. Kisha akamwangalia Halima, akatoka kama kawaida, naye akafunga mlango. Kumbe jamaa alikuwa na siri zake.
Pita hivi.
Halima alibaki anatafakari, yani anatafakari kwa vitendo alivyoviona hapo. Alijiuliza, hawa watu ni kina nani na wana shughuli gani? Ina maana Don Lamar alikuwa anakuja huku kisha anarudi na pesa kibao. Ni kazi gani wanafanya na kwa nini wanaishi huku porini? Halima alikosa majibu, akaona bora aendelee kula tu huku akimsubiri Don Lamar. Ndio wazo lake tu. Alipomaliza kula akakiweka tena kwenye friji kilichobaki, sababu kaletewa kingi. Kisha akaona ngoja niwashe tu TV ili nipoteze mawazo, maana aliona asiwaze sana kuhusu hali ya hapo. Aliangalia TV mpaka ilipofika saa 2 usiku, hakuna mtu aliyeingia. Ndipo akaona achukue chakula kilichobaki ili ale usiku. Alichukua chakula akaanza kula huku akifuatilia filamu katika TV ambayo alikuwa ameweka. Alikuwa ameweka filamu ya kizungu ya mapigano. Unaona? Basi alipomaliza kunani filamu akatoka pale akaenda kuoga. Si humo humo kuna kila kitu. Halima baada ya kuoga kisha chakula kula kile chakula alienda kuangalia TV mpaka saa 6. Hakuna mtu aliyekuja wala Don Lamar kufika, na ule muda aliosema wala hawajafika. Ndipo Halima akaona bora alale, kwani usingizi ulimnyemelea sana. Alijilaza kwenye godoro akapitia usingizi. Mara ilipofika kwenye saa 9 Halima akashtuliwa na mtu. 9 usiku. Alipoamka toka usingizini Akaangalia aliyemshtua hakuwa mwingine bali ni mpenzi wake Don Lamar amerudi.
Don Lamar.
Halima alipoona ni Don Lamar akajikuta amefurahi, alitoa tabasamu, akajikuta amemkumbatia Don Lamar. Lakini pamoja na Halima kuchangamkia mpenzi wake, yeye Don Lamar kuonyesha uchangamfu wowote. Alimwangalia tu Halima. Ilibidi Halima amuulize, vipi mpenzi wangu unaumwa, mbona umenyong'onyea? Don Lamar akamwambia niko kawaida tu. Vipi umekula? Halima akajibu, ndio nimekula. Ila anakuwa mpweke. Don Lamar kujibu kitu, bali alimwangalia tu. Mara humo ndani wakati wanaongea wakaingia wanawake wawili. Walikuwa wamevaa combat kama za jeshi jeshi hivi. Na walionekana ni wakakamavu, ni watu wa mazoezi hivi. Sawa. Wale madada waliingia kisha wakasimama wakimwangalia Don Lamar. Kisha mmoja akaanza kumlaumu Don Lamar. Tumekuambia utusubiri ukakataa. Kumbe ulikuwa unamwahi huyu mwanamke. Si ungesema? Ilibidi Don Lamar ajitetee. Mimi sikuwa kama nyie, sikujua kama nyie mnakuja. Basi samahanini basi. Akamwambia poa, siku nyingine usifanye hivyo. Alafu huyu mwanamke anaanza lini mazoezi? Huku sio sehemu ya kulalalala tu. Wale madada wanauliza huku wanamtazama Halima.
Sawa sawa.
Doni akajibu, akaekae basi hata siku tatu ndio ataanza. Doni alijibu kisha akamwangalia Halima. Ikawa ni mshangao kwa Halima, kama haelewi hivi mazoezi.
Wakati anashangaa.
Alijiuliza moyoni huku anawatazama wale madada walikuwa serious sana. Halima akamwangalia Don Lamar. Mara wale madada wakaelekea katika kabati lao, lile kabati. Kisha wakafanya kitendo kilichomshangaza zaidi Halima. Unaona?
Kipi hicho?
Wale madada wakatoa nguo, walitoa mataulo, walifungua kabati wakatoa mataulo ya kuogea. Kisha wale madada wakavua nguo zote wakabaki uchi mle mle.
Pale pale mbele ya Don Lamar na Halima.
Don Lamar na Halima. Na walifanya hivyo huku wakimsemesha Don Lamar. Yaani unamsemesha mtu umevua, maana ata concentrate na wewe. Yaani atakujali. Akawa anawaangalia, hana hata chembe ya aibu.
Sawa sawa.
Don Lamar, hatuendi kuoga. Wakamuuliza Don Lamar, hatuendi kuoga au leo unaoga na bibi? Mdada mmoja wapo akasema. Jamaa akasema nyie mkimaliza na mie nitaoga.
Sawa sawa.
Don Lamar alijibu kisha akamtazama Halima. Wakati wakiongea Halima alikuwa anashangaa na kujiuliza maswali mengi sana. Yaani alizidi kushangazwa na maisha ya umo ya hawa watu. Mbona hawana aibu? Yaani wanavua tu mbele ya wanaume na pia wanaume wanavua mbele.
Wanawake.
Na ni kina nani hawa? Mara wale madada wakajifunga yale mataulo kisha wakaenda bafuni kuoga. Baada ya madada kuingia bafuni ndipo Halima akamuuliza swali Don Lamar. Penzi, ni nini hiki? Yaani wanavua mbele yako. Mbona sielewi? Doni akamwangalia kisha akamjibu, unatakiwa uzoee mazingira ya huko. Ukiona jambo usishangae sana. Hata wewe ukitaka kuvua ili ukaoge au ubadilishe hata kama kuna mwanaume, ruksa. Halima aliposikia hivyo akashangaa sana. Akasema mimi aka, yani nivue mbele ya watu siwezi. Halima akaongea hivyo. Akamwambia utaweza tu. Kwani nini cha ajabu? Alafu tuachane na hiyo hayo maongezi. Kama una usingizi lala. Doni akaonekana ku serious kidogo. Halima akaona asiendelee kuongea. Na katika vitu ambavyo Halima aligundua ni mabadiliko ya Don Lamar. Halima aligundua Don Lamar wa huku ni tofauti na kule walikokutania.
Kule.
Na wa huku hayuko kimapenzi kabisa. Zile romantiki zote hazipo. Wale madada wakawa wamemaliza kuoga, wakatoka bafuni, wakaja ndani, walifika akaanza kupaka lotion kama kawaida wanawake hupaka lotion wakiwa watupu. Walianza kujipaka bila wasiwasi. Don Lamar naye akainuka hadi walipokuwa madada hao. Yaani wako kwenye dressing table wanajipaka, yeye akafika akaanza kuanza kuongea nao story wakiwa hivyo hivyo. Na Don Lamar alionekana hajali chochote. Halima alijikuta anamuita Doni. Yaani kipindi Doni yuko pale na wale watu, Halima yuko huku anashangaa, akajikuta anamuita, "Wewe Don Lamar." Aliitika hivyo, wote wakamwangalia alivyomuita.
Halima akakuta amekosa la kusema. Wale madada wakacheka. Ikabidi Doni atoke hapo asogee alipo Halima ili amsikilize. Akamwambia, unasemaje? Akamwambia, yani baby, ni nini hicho unafanya? Yani moyo unamuuma sasa. Unafanya nini hapo? Aliuliza huko anataka kulia sasa, mtoto wa watu. Kaona kama wivu vile. Jamaa akamwambiaje, Halima, nimeshakwambia unatakiwa uzoee mambo unayoyaona. Najua umehisi wivu, lakini mimi na hao madada tunaheshimiana. Sikia? Tunaheshimiana afu wana nani uchi na wewe uko pale. Akamwambia, mnaheshimiana? Kuna usogelea wakiwa uchi. Halima aliongea kwa sauti ya chini ili wamsikie. Wewe ndio utaona ajabu, huku sisi tumezoea, ndio maana nimekwambia na wewe unatakiwa uzoee. Don Lamar aliongea kisha akainuka akaelekea kwenye kabati. Alifungua kabati akatoa taulo lake, naye akavua nguo kama kawaida, akajifunga taulo akaenda bafuni kuoga.
Kama kawaida.
Halima akashuhudia nini? Hadi mpenzi wake anavua mbele ya watu. Wale madada walipomaliza kupaka lotion wakaenda kwenye godoro lilokuwa pembeni wakalala.
Ukajitupia.
Halima alikuwa anawatazama kama anawashangaa hivi. Don Lamar alipomaliza kuoga naye akaenda alipolala Halima, wakalala katika godoro lao. Wakati huo ilikuwa ni saa 9 usiku. Usiniulize ilikuwaje. Halima na Don Lamar wamelala. Wale madada nao wamelala pale. Mimi sijui kilichoendelea. Sawa? Basi kesho yake majira ya saa 4 asubuhi, baada ya kunywa chai, Don Lamar na wale madada wakaondoka. Halima akabaki peke yake. Kama kawaida wanamfungia kwa nje. Halima alienda bafuni akaoga haraka haraka ili watu wasije, kisha akabadili nguo.
Mwai mpenzi wake watu wasije.
Alifanya haraka ili mtu asimkute, maana watu wa hapo hawana aibu. Baada ya kuoga aliamua aweke filamu akaanza kuangalia. Wakati akiendelea kuangalia ikawa imetimu saa 7 mchana, mara akasikia mlango unafunguliwa. Halima akadhani ni nani, Don Lamar amefika. Aliyefungua mlango akaingia. Hakuwa Don Lamar bali ni yule kijana aliyeleta chakula siku ya kwanza, yani Bozo. Naye pia alikuwa ameleta chakula tena. Alimletea wali, nyama ya kuku. Ulikuwa ni mwingi, huwa wanamletea chakula mchana na usiku. Bozo alimkabidhi kile chakula, kisha kama kawaida akaenda kabatini akatoa nguo akabadili. Halima hakutaka kuwaangalia tena, alikuwa busy akipakua chakula ili awe ale, kwani alihisi njaa. Yule jamaa alipomaliza mambo akaondoka. Halima akabaki anakula huko anatazama TV. Ilipofika saa 3 usiku, Halima aliingia bafuni akaoga, kisha akala chakula cha usiku alichobakiza, kisha akapanda kwenye godoro. Ilipofika usiku sasa, alikuwa anahisi usingizi mzito sana, kwani tokea aje hapo hajalala usingizi wa kutosha. Na kuchukua hata dakika 10 akasinzia. Ilipofika majira ya saa 6 usiku, yule jamaa mrefu mweupe yule kadanga akaingia.
Mweusi mrefu.
Yule mweusi wa kwanza aliingia bila Halima kujua.
Mweusi.
Sasa alikuwa amelala. Jamaa alipoingia, kisha akaenda akamwangalia Halima. Akamwangalia afu akaenda kwenye kabati. Akachukua taulo akaenda akaoga. Alipotoka kuoga akafungua kabati lake akatoa bastola. Aliishika mkononi kisha akaenda nayo mpaka kwenye godoro alipolala Halima.
Ehe.
Wakati huo jamaa amejifunga taulo tu.
Ikawaje?
Jamaa alifika akaweka bastola pembeni ya godoro. Kisha akalala pembeni ya Halima.
Halima.
Jamaa alipolala tu ile, Halima si alikuwa kwenye usingizi. Halima akawa ameshtuka toka usingizini. Yeye akadhani aliyekuja kulala hapo ni Don Lamar.
Lama.
Basi Halima akajigeuza ili aongee sasa na Don Lamar. Alipogeuka akakutana na sura nyingine kabisa, jibaba limejilaza pembeni yake. Halima akashtuka, akataka kukurupuka, huyo jamaa akamshika Halima ili asitoke hapo. Akamuuliza, unataka kwenda wapi? Jamaa aliuliza huku amemshika Halima mkono, alikuwa lina mkono. Halima akamwangalia jamaa usoni huku anahema.
Jamaa alichofanya ni kushika bastola kisha akamwelekezea Halima na kumpa maelekezo. Tulia na unikubalie ninachotaka. Jamaa alisema huku akitoa ile taulo. Halima akaanza kulia, anamuomba jamaa asimfanyie kitu kibaya. Akamwambia, lakini wewe si ni shemeji yangu, mbona unataka kunifanyia hivyo? Halima anadhani kuna ushemeji. Halima alipoongea hivyo, jamaa akacheka sana. Na kwa Kiswahili kibovu akawa anasema, nani kakwambia huku kuna shemeji? Sisi tunashirikiana kwa kila jambo. Acha ubishi, nitakupiga risasi, sina utani mimi. Jamaa aliongea kwa serious kisha akaanza kuzivua nguo alizokuwa amevaa Halima. Kilichofuata hapo ni Halima kubakwa na huyo jamaa maskini.
Inasikitisha sana.
Baada ya kutimiza haja yake, jamaa akalala akimwacha Halima amekaa analia. Maskini Halima alilia sana. Alimwangalia jamaa akaona amesinzia. Halima akataka ampige huyo jamaa na kitu chochote, ila moyo akasita. Jamaa amelala na bastola. Unaona? Halima hakulala tena, alibaki amekaa analia tu. Hadi ilipofika saa 11 alfajiri ndipo akasikia mlango unafunguliwa. Halima akadhani labda ni Don Lamar anaingia ili amshtaki jamaa. Huyo jamaa kwa kitendo alichomfanyia, hakuwa Don Lamar aliingia, bali madada wawili wakiwa wamevalia combat. Mmoja wapo mkononi alishika nguo, zilikuwa ni combat kama walizovaa wao. Yule mdada akasogea alipokaa Halima, kisha akamrushia zile nguo. Inuka uvae hizi nguo. Ile dada aliongea kwa Kiswahili cha kukosea, sio Tanzania.
Samahani, naomba nikuulize kidogo. Wale wadada na yule mkaka mweusi ambao wameweza kumfanyia kitendo kibaya Halima pamoja na Mr. Bozo, wenyewe hawakuwa ni Watanzania, walikuwa ni Wakongo?
Walikuwa ni raia, sio hiyo haikuwa Kongo tu, walikuwa raia wa sehemu mbalimbali.
Wamechanganyikana. Okay.
Basi akamrushia zile combat. Abia inuka uvae. Yule dada aliongea kwa Kiswahili cha kukosea. Halima aliganda tu anamtazama yule mdada sasa. Maana haelewi karushiwa hizo combat za nini. Yule dada akamwambia, mbona unanishangaa? Nimekwambia inuka uvae hizo combat. Muda wa mazoezi huu. Hujaja huku kulala hapa. Inuka basi. Yule mdada aliongea akionekana amekasirika. Halima aliogopa akainuka huko ameshikilia hizo combat. Haitakiwa azivalie hapo hapo, si kwenda bafuni. Wakati Halima anavaa hizo combat, yule jamaa naye akawa ameamka toka usingizini akakurupuka, akionekana kama amechelewa kitu. Jamaa alienda haraka haraka akafungua kabati akatoa combat zake. Wakati huo Halima naye alikuwa anavalishwa hiyo combat zilizofanana na hizo za hao madada. Unaona? Baada ya kuvaa walimpa na viatu aina ya raba zilikuwa ndani ya kabati. Kisha wakatoka naye nje. Walitembea kama umbali wa kilomita 1 hivi, wakafika katika uwanja kama wa mpira. Hapo uwanjani kulikuwa na watu wengine kama 50 au 60. Wanawake walikuwa 10 kama na 7, na watu wote waliokuwa wamevaa combat, na waliobaki walikuwa wanaume. Mara filimbi ikapuliza, watu wakajipanga mstari. Mara wakaanza kufanya mazoezi ya kukimbia, kuzunguka uwanja nini. Unaona? Na nyimbo za walikuwa wakiimba sana nyimbo za Kifaransa. Na lugha mle ilikuwa inatumika sana Kifaransa na Kiswahili kidogo kidogo.
Faransa inatambulika.
Halima yeye alipewa dada mmoja awe anamfanya naye mazoezi kama kumfundisha. Ile mdada akawa anakimbia na Halima. Muda ulipokuwa unaenda, Halima akawa anazidi kuchoka, masinsi hajazoea. Ile dada akawa anamkaribia Halima eti aache uvivu. Ikafika muda Halima akashindwa kuendelea, kachoka sana. Ajikuta ameanguka chini, akawa amejilaza. Yule mdada alipoona Halima amejilaza chini, alimfuata akampiga buti la mgongo. Unaona? Ilibidi Halima amwombe yule dada, akamwambia nimechoka dada yangu, naomba nipumzike. Si unajua mimi ndio mara ya kwanza. Halima aliongea kwa huruma. Yule mdada akamtazama Halima usoni, huruma ikamjia kidogo. Haya, kaa hapo upumzike. Akamwambia kaa hapo. Yule mdada alisema, akamwacha Halima amekaa. Sawa. Amepumzika. Yeye akaenda akajipanga na watu wenzake, akaendelea na mazoezi. Yeye si yuko fiti.
Halima aliona taabu sana, alichoka mwili mzima. Halima aliwaza, haya yamenileta huku, Don Lamar si angenieleza wala nisingethubutu kutoka nyumbani. Anaanza majuto.
Majuta sasa.
Halima aliwaza huku akiwatazama watu wanaofanya mazoezi. Mara muda wa mazoezi ukaisha, watu wote wakakusanyika katikati ya uwanja, wakakaa chini na Halima akaitwa naye akakaa sasa. Kiongozi wao akawa amesimama mbele yao, kisha akaanza kuwapa maelekezo. Kwanza alimsimamisha Halima na akamwambia aje mbele. Halima asimama, kisha akaenda hapo aliposimama huyo kiongozi. Na kiongozi mwenyewe hakuwa mwingine bali ni yule aliyembaka Halima usiku uliopita.
Ndio kiongozi.
Ndio kiongozi, afa amemuita pale. Unaona? Huyo ndio kiongozi mkuu wa hilo kundi ni la waasi.
Kundi la waasi. Sawa sawa.
Hawa ni waasi wanaopambana na serikali ya pamoja na makundi mengine ili yani wanaopambana na serikali. Halima alipomsogelea huyo kiongozi, hasira ikamkaba, alitamani amrukie, amng'ate. Alikumbuka aliyomfanyia usiku. Mara akajikuta anadondokwa na machozi maskini. Yule kiongozi akamwangalia Halima akaona anatoka na machozi. Jamaa akagundua tu ni kwa nini analia, si alio nani. Watu nao wakashangaa, ila wengine wakahisi ni ugeni tu na uchovu wa mazoezi, bado laini laini. Unaona? Mara yule jamaa akaanza kumtambulisha Halima. Akamwambia, mnamuona huyu ni mpiganaji mpya toka Tanzania. Jina lake Halima Shabani, kishapewa na jina. Amejiunga na jeshi letu kuanzia leo, kwa hiyo mtambueni kuanzia sasa. Unaona? Ni mrembo ila ataweza tu. Akamwambia Sangale, Sangale ni dada mmoja hivi shupavu. Na kukabidhi huyu umpike hadi aive. Utamfundisha na kutumia silaha. Ninavyokujua ataiva tu. Jamaa alipoongea hivyo, Halima mapigo ya moyo yakapiga pa. Akajiuliza, na maana nakuwa muasi, najiunga na jeshi, sio mke wa Don tena. Ina maana Don Lamar hakuwa na nia ya kunioa, ila ni kutaka kunileta kuwa muasi. Ningejua. Majuto yale. Wakati Halima akiwaza hayo, mara wakakutanisha macho na Don Lamar, alikuwa amekaa kule. Walipokutanisha macho, Don Lamar akainamisha macho chini kama anaona aibu hivi na roho inamsuta. Halima akajikuta anatoka na machozi. Yule kiongozi akamtazama Halima kisha akamwambia, aya, nenda ukakae pale pale, usilie, we sasa ni kamanda. Jamaa inamwambia hivyo. Halima moyo unauma. Unaona, Halima akatoka hapo akaenda kukaa. Jamaa akaendelea kutoa maelekezo, akamwambia tuna tatizo la kifedha, kwa hiyo tunatakiwa tutafute pesa. Hivyo basi kesho Don Lamar utaongoza hiyo operation saka pesa, waliita hivyo. Haya, tutawanyike. Jamaa alipomaliza watu wakatawanyika. Halima alishangaa kuona watu wanatawanyika, kila watu na njia yao, hakujua wengine wanaenda wapi. Unaona jinsi walivyokuwa wanaishi. Akawa kama yeye akasahau sasa njia inakokwenda kule kwa anakolala. Ndipo yule Sangale akaja kisha akamwelekeza njia. Halima akiwa amechoka akatembea kuelekea katika ile nyumba wanayoishi. Ni umbali kama wa kilomita 1. Halima alichoka sana. Fikiria akafanya mazoezi kwa mara ya kwanza, alafu na kutembea hivyo kilomita 1. Alipofika kwenye hiyo, alitembea akajitahidi akafika. Alipofika kwenye hiyo nyumba akakuta imefungwa. Halima akajiuliza ataingiaje na hana ufunguo. Alafu kilichomshangaza zaidi, amekuja tu peke yake, wengine wamebaki wapi? Halima alifika akakaa nje hapo mlangoni akisubiri maskini. Labda atakuja mwenye ufunguo atafungua. Kutokana na uchovu alionao, pia usingizi uliokuwa kichwani, Halima alijikuta amesinzia hapo hapo alipokaa. Baada kama dakika 40 hivi akawa ameshtuliwa na mtu. Alipomwangalia aliyemshtua akakuta ni Don Lamar. Yaani alipomwona ni Don Lamar, Halima akaanza kulia huku anamtazama Don Lamar bila kusema kitu. Jamaa akamuuliza, unalia nini sasa? Akamwambia, Huku anatoa ufunguo, anamuuliza unalia? Halima hakujibu kitu bali aliendelea kulia tu. Don Lamar alifungua mlango kisha wakaingia ndani. Don Lamar alikuwa amebeba chakula kwa ajili ya Halima. Walipoingia Halima akajitupa kwenye godoro huku akiendelea kulia sawa. Don Lamar aliweka chakula chini kisha akakaa kwenye godoro na kuanza kumuuliza Halima. Halima, vipi unalia nini? Si uniambie. Leo ukilia tu mimi nitajuaje? Haya, inuka mama. Akafunga kumbembeleza. Haya, inuka. Don Lamar alimbembeleza kidogo. Halima akanyamaza kisha akakaa kitako. Haya, niambie kuna nini unalia? Don Lamar aliuliza. Halima alimwangalia Don Lamar akawa anasita kumwambia. Ah, niambie tu umefanyaje? Don Lamar alisema huku anamfuta Halima machozi. Akamwambia Don Lamar, bebi wangu, huyo kiongozi wenu amenibaka jana usiku. Halima aliongea kama anashtaki. Cha ajabu sasa jibu alilopewa na Don Lamar. Akamwambia, ishi, hicho ndio kinakuliza. Mbona vitu vya kawaida tu. Unaona? Nimekuambia unatakiwa uzoee mazingira ya huku. Mimi nilikuwa najua kilikuwa kinakuliza kitu cha maana. Kumbe hilo tena. Una bahati, huyo ni kiongozi mkubwa, ulitakiwa ufurahi. Kuwa free tu kwa hilo. Unaona? Don alisema kisha akainuka akaenda kwenye kabati, akachukua taulo ili akaoge. Maneno hayo yalimwacha mdomo wazi Halima. Maskini alijikuta anacheka badala ya kulia. Yaani hakutegemea. Fikiria unamwambia mpenzi wako umebakwa, alafu yeye anajibu simple kama hivyo. Halima alibaki anamwangalia tu Don Lamar.
Sikitisha sana.
Akajua sio Don Lamar yule. Ndio Don Lamar akamwambia Halima wakaoge. Halima akainuka wakaenda wakaoga. Kwa mara ya kwanza toka afike hapo wanaoga na mpenzi wake Don Lamar. Alijisikia kidogo faraja pamoja na kwamba ye moyo bado una.
Ndio hivyo.
Baada ya kuoga walitoka wakabadili nguo kisha wakala chakula. Baada ya kula chakula ilikuwa imetimia saa 7 mchana hiyo. Wakajilaza kwenye godoro kwa ajili ya kupumzika. Ukizingatia Halima alikuwa amechoka. Walilala wakapitia usingizi. Sawa? Baada ya kama saa 1 hivi kupita, ile kiongozi akaingia, mkuu yule. Alifika akawatazama Halima na Don Lamar walivyolala pale. Kisha likatabasamu jamaa. Sijui nini kilifanya likatabasamu sawa. Jamaa alienda kwenye kabati kisha akatoa taulo akaenda bafuni akaoga. Alipotoka bafuni akajifuta vizuri kisha akapaka mafuta na nini. Akiwa hivyo hivyo na taulo lake, sawa, akasogea hadi walipolala Halima na Don Lamar. Kisha akamgusa Don Lamar mguu. Don Lamar alipoguswa hivyo akashtuka. Alipokutana aliyemshtua ni mkuu wake. Wakaangaliana, yule kiongozi akampa ishara Don Lamar atoke hapo aende kwenye ile godoro lingine. Sawa? Don Lamar akawa ameelewa somo, akatoka hapo akaenda kujilaza katika godoro lingine la pembeni. Jamaa akaenda kulala alipokuwa amelala Don Lamar. Wakati huo Halima hana habari, kapitiwa na usingizi. Kama kawaida jamaa bastola mkononi. Kilichofanyika hapo ni Halima kubakwa tena na huyo jamaa, na safari hii mbele ya Don Lamar.
Don Lamar boyfriend wake.
Hawa jamaa sijui wameundwa kwa sampuli gani. Hivyo si ndio Don Lamar aliyekuwa anampa raha zote Halima kule Shinyanga. Sasa amekuwaje tena mambo kama haya? Hawa jamaa ni waasi. Maskini Halima akawa ameingia katika anga mbaya. Unaona? Kwa hiyo kishaingizwa tena katika maisha hivyo. Basi jamaa alipomaliza kumbaka akampa ishara Don Lamar wavae kombati ili watoke. Unaona?
Usiku
Ilikuwa mchana.
kwa mchana.
Naona cha usiku wala mchana. Basi wakatoka, walichukua silaha wakatoka wakimwacha Halima analia. Don Lamar wala hakujali kabisa. Halima aliacha kulia kisha akainuka. Alienda akachukua mkoba wake akatoa mtandio mrefu hivi, mtandio wake. Alisimama akaangalia juu akaona ubao wa kenchi. Sawa? Alipoona ubao wa kenchi akasema ni bora nijiue tu, siwezi kuishi kwa hali hii. Najinyonga mimi.
Halima alisema huku akiuandaa mtandio wake sasa kuufunga shingoni. Alichukua stuli ndefu ilikuwepo mle, akapanda juu huku amejifunga ule mtandio shule nani shingoni. Kwa hiyo Halima anataka kujinyonga, unaona.
Tunaona sasa yale ambayo aliyokuwa akiyapanda Halima, mavuno yake ama mazao yake ndio haya sasa. Nakumbuka mpenzi mtazamaji, mwanzoni niliweza kuambia kwamba tamthilia hii tumeipa kwa jina la Majuto ya Halima. Nadhani we mwenyewe umeanza kujionea majuto yenyewe ni yapi. Halima sasa anaanza kujuta na anataka kujinyonga sasa. Sasa je, ataweza kufanikiwa kujinyonga? Ukitaka kuendelea kufahamu zaidi Halima kama ataweza kujinyonga ama itakuwaje, endelea kuungana na sisi mpaka tamati mwa episodi zijazo. Lakini niendelee kukushukuru zaidi wewe ambaye uliweza kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka kufikia episodi hii ya 9. Ulikuwa na mimi Mr. Ink, either you like you can call me MK, nikiwa sambamba kabisa ama Bennett kabisa na Mr. Rama hapa. Na kusii, don't dare forget to subscribe. Kama kawaida, usisahau kusubscribe, pia bonyeza alama ya kitufe cha kengele hapo pembeni, utakuwa umefanya vyema zaidi. Na kama una lolote juu ya simulizi hii tamu, unaweza kutoa ushauri wako kwa kucomment pale pembeni, utakuwa umefanya vyema zaidi. Mr. Rama, tunawachaje wapenzi wapendwa wa watazamaji wa simulizi hii?
Heri mrama kuliko kuzama.
Asanteni sana kwa